Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua Biblia yako tasoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 10. Leo nilimwomba Mungu hapa hapa ndani, hapa na hapo nje, pote panapozunguka hapa, pajawe na uzima, nguvu ya uzima, uzima, uzima. Kila kitu chenye dalili za kuwa hakina uzima kikiingia kwenye atmosphere hii, kwenye anga la hapa, kikutane na uzima. Kwa nataka nikuhakikishie, inawezekana ukatoka hapa wiki inayokuja au katikati ya wiki ukija hapa ukanishuhudia hatua nyingine umekutana nayo, kwa sababu kuna vitu umekutana na uzima. Nina hakika kuna watu walipokuwa wanatoka nyumbani afya zao hazikuwa vizuri, walikuwa hawako vizuri, na baada ya kuingia hapa wameshaona uponyaji tayari umeshatokea ndani ya miili yao hivi ninavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua umekutana na mahali penye nguvu ya uzima kubwa. Kuna mtu ana hakika kwamba alitoka nyumbani anajisikia afya yake haiko sawa, na baada ya kuingia hapa hivi, hatujaombea wagonjwa, lakini umeshasikia uko sawa. Hebu nyosha mkono kama yupo. Njoo, njoni, njoni tu yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoka Igoma, nimefika pale, tumeshuka kwenye gari, nimesikia kifua kinauma sana, ila sasa hivi nasikia hali njema kabisa, nashukuru Mungu.
Amen. Ameingia kuingia kwenye anga lenye uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoka nyumbani nikiwa dhaifu, lakini nilipokanyaga hilo geti nilisikia hali ya uzima na nikasikia neno toa sadaka ya shukurani.
Amen. Barikiwe sana. Yeye amekutana na uzima getini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilikuwa natoka nyumbani, kwanza mara ya kwanza nilikuja hapa nikamwambia pastor, huu mguu wangu nilipita sehemu kitu kanichoma hapa miguuni hapa. Nikaja nikamwambia pastor, kaniombea, nikaona ile hali ikafanyaje, ikapotea. Ilipopotea nikakaa ndani kama wiki iliyoisha, mimi sikuja kanisani. Nikapita tena maeneo ya pale pale, unaona. Nikaona live kabisa, nikakanyaga nyoka hivi. Nilipokanyaga nyoka, nikaendea tu na mambo yangu, unaona.
Ukakanyaga nyoka au ulihisi kama umekanyaga nyoka?
Nyoka. Nimeona kabisa, yani nimeshakanyaga ndio nikafanyaje? Ndio nikaona.
Okay.
Nikapita, nilipopita nikaenda na mambo yangu. Sasa wiki iliyokuja sikuja kanisani, hata kwenye maombi ya kufunga haya imenipita. Nilikuwa najisikia vibaya sana, hata wakati natoka nyumbani nilikuwa najisikia vibaya, yani mguu natembea nachechemea mguu. Lakini namshukuru Mungu ilipofika hapa mpaka sasa na mabadiliko makubwa sana sana tu.
Amen. Huyu mama nimeona hapa mbele alikuwa anacheza kwenye sifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Pera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi wiki kama mbili nilikuwa dhaifu kabisa. Leo nikasema hapana, naenda kanisani. Nikajilazimisha tu. Nikawa ninakuja hivyo taratibu, lakini nilipoingia tu humu kanisani kuanza kuomba yale maombi ya asubuhi, yaani najisikia niko mzima kabisa hadi sifa nimecheza. Namshukuru Mungu.
Amen. Mungu ni mwema sana. Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema basi akafika kunako Mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe ambao una kichwa kinachosema kama ungemjua. Kama ungemjua angeongeza kitu kwako. Kama ungemjua angeongeza kitu kwako. Kiswahili cha kawaida tunasema ungekuwa na kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapopiga hatua moja ya kumjua, unapiga pia hatua moja nyingine ya kupata kitu cha ziada cha kimungu. Umeelewa vizuri? Kila unapopiga hatua katika kuongezeka kumjua Mungu, unapiga hatua pia ya kupata kitu kingine cha ziada kutoka kwa Mungu. Yesu alikutana na mwanamke kisimani. Biblia inasema alichoka akaketi kwenye kisima. Wanafunzi wake wakaenda mjini kununua chakula wote. Na mimi sijui kwa nini walienda. Unajua walikuwa wanaume halafu 12, halafu wote wameenda kununua mikate. Huwezi kufikiri kama ni kawaida. Watu 12 wote wameandamana kununua mikate, halafu wamemwacha bosi peke yake. Hata itifaki tu haikubali. Mnatembea na mkubwa halafu mnamwacha peke yake, wote mnaenda kununua mikate sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilitokea wanaume wote 12 wakaandamana, sijui ni sokoni, sijui ni dukani, kwenda kununua chakula. Wanamwacha Yesu peke yake. Sasa sijui yeye aliwaambia nendeni tu mniache, au waliona hakuna shida hata kibaki peke yake, wakaondoka tu wote 12 wote wakaenda pamoja. Yesu amebaki peke yake kisimani. Kisimani hakuna mtu, na kisimani ni nje ya mji, sio katikati ya mji. Ni mahali hapana watu na ni nje ya mji. Kwa Yesu amebaki peke yake kisimani, ameketi. Wakati ameendelea kuketi, kama saa 6 za mchana, akaja mwanamke mmoja ametoka mjini na mtungi wake. Walikuwa na aina mitungi ile wanaichora chora, kama mnasomaga Biblia zenye picha, inakuwa na mishikio huku na huku. Mlishaiona wale mnasoma Biblia zenye picha? Mtungi wa aina ile inaitwa picha, hivyo hivyo kwa Kiingereza inaitwa picha, sio poti. Ana mtungi wake ule picha, amekuja kuteka maji kisimani.
Akakuta mwanaume yuko hapo, walikuwa hawafahamiani kwa majina, ila kwa namna ya kitamaduni wakionana wanaweza kutambuana, labda kwa namna ya kuvaa au sura au chochote walichokuwa nakiangalia, wanatambua huyu ni Myahudi na huyu naye anatambua huyu ni Msamaria. Wakikutana hata kama hawajawahi kuonana wanajuana. Msamaria anajua huyu ni Myahudi, na kama ni Myahudi anajua huyu ni Myahudi mwenzangu. Msamaria anaweza kumtambua Msamaria mwenzake akamtofautisha na Wayahudi kwa namna walivyokuwa, nadhani kitamaduni wanavyokuwa, inawezekana kwa kwenye mvao au vitu fulani wanavyovitambua wao. Wanajuana, ni katikati ya Samaria, lakini mwanamke anajua pamoja na kwamba hapa ni katikati ya Samaria, huyu aliyekaa hapa si Msamaria, huyu ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemjua huyu si Msamaria, ni Myahudi. Na sio kwamba amemkuta Uyahudi, amemkuta katikati ya Samaria. Ilikuwa ni rahisi kudhani ni Msamaria, lakini kulikuwa na namna wanatambuana Wayahudi na Wasamaria, wanatofautiana. Yule Myahudi akamwambia Msamaria, nipe maji ninywe. Msamaria akasema, hii imeanzia wapi? Tumezoea kubaguana. Wewe Myahudi umezoea kutubagua sisi wa Samaria. Leo hii imetokea wapi ya wewe Myahudi kuniomba maji mimi Msamaria? Hatuchangamani, tunabaguana. Yesu akamwambia jambo ambalo ndio ujumbe wangu. Akamwambia, kama ungejua vitu viwili. Kwanza ungejua karama ya Mungu. Karama Kiswahili chake ni gift, Kiingereza chake ni gift, ambao ukirudi kwenye Kiswahili cha kawaida ni zawadi, kitu mtu anapata bure. Ndio maana karama inatokea kwenye neno kukirimiwa. Kukirimiwa ni kupata bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kukirimu ndo tunapata karama. Sasa kama ungejua zawadi ya Mungu, akitaka kumwambia tulizoea Wayahudi kwa utamaduni tunabaguana, lakini kuna zawadi Mungu ametoa sasa ambayo inampa thamani Msamaria sawasawa na Myahudi. Ni zawadi ya bure, inatolewa bure mbele za Mungu. Msamaria na Myahudi wote wana thamani mbele za Mungu. Hakuna wa kiwango cha chini au aliye duni dhidi ya mwingine. Msamaria mbele za Mungu ili si utamaduni tena. Kuna zawadi imetumwa kutoka mbinguni, imekuja kumleta aliyekuwa mbali awe karibu, aliyekuwa amedharaulika aheshimike, aliyekataliwa akubalike, aliyetengwa akaribishwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema mwanamke, ungejua kwamba kuna zawadi Mungu ametoa, na zawadi hiyo ni huyu unayesema naye. Maana yake akamwambia la pili, naye ni nani? Maana yake anasema hiyo zawadi ndiyo huyu ambaye nataka umjue. Naye ni nani akuombaye maji, na wewe ungemwomba angekupa maji yaliyo hai. Haleluya! Kama ungemjua. Kwa hiyo Mungu au Yesu anaongea habari ya mwanamke Msamaria kutoka Mwanamke amjue ili kitu cha ziada kitokee kwenye maisha yake. Yesu anajitambulisha kwa mwanamke Msamaria ili mwanamke Msamaria amjue Yesu katika kiwango kinachoitwa kufahamu Myahudi. Amjue Yesu kama karama itokayo mbinguni, kama zawadi ya Mungu itokayo mbinguni. Asimjue Yesu kama Myahudi. Akamwambia, kama ungejua karama ya Mungu na ukajua ni nani huyu anayekuambia nipe maji, namna yako ya kuomba ingebadilika. Haleluya, haleluya. Unajua namna ya kuomba mtu inategemea na unavyomjua. Haleluya. Nikiwa mimi naomba chakula kwa mke wangu huyu Eliza, siwezi kutumia njia hiyo hiyo kumwomba mchungaji Happy chakula. Sawa? Kwa sababu kila mtu namjua. Ninavyomjua huyu, nina namna yake yangu ya kumwambia anipe chakula. Huyu nitaanza maelezo marefu sana. Unajua nilipita mahali fulani, nikawa hivi, nikawa sijapata muda wa kupata chai, kwa hiyo nimezunguka hivi, nimefika hapa, kwa hiyo unavyoniona hapa, unajua sijanywa chai. Taanza maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Taita maelezo marefu, lakini huyu sihitaji maelezo marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna unavyoomba kwa mtu inaamliwa na unavyomjua mtu. Levo zetu za kuomba kwa Mungu zinaamliwa na namna yetu ya kumjua Mungu. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ungemjua namna yako ya kuomba ingebadilika. Haleluya, haleluya. Mwanamke Msamaria wakati huo maombi yake yalikuwa anasema, usinitanie au usinikebehi. We unajua kabisa tuchangamani, au umekuja tu kunisimanga. Unaniomba maji kwa kunipima. Hebu maombi yake ni ondoka Bwana, niache. Mshazoea kututenga. Yesu anamwambia badilisha hayo maombi, mfahamu anayekuomba ili ubadilishe kuomba. Mfahamu anayekwambia nipe maji ninywe, ubadilishe maombi upate kitu cha ziada kutoka kwake. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia ungemjua, ungemwomba namna nyingine, ungejua yeye ndiye uzima na ndani mwake kuna uzima. Anatoa maji ya uzima, ukinywa huo upati kiu tena. Haleluya, haleluya. Baadaye, baada ya mazungumzo marefu, mwanamke akaelewa, akamjua. Unajua, alipomjua hawakuzungumza tena habari ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yalikuwa, nilichokipata ni kikubwa, siwezi nikakipata peke yangu, halafu mji wangu kabaki bado haujakipata. Naomba usiondoke. Ndio maombi yameanza upya. Haleluya, haleluya. Naomba nisubiri, usiondoke. Amebadilisha maombi tayari, ameshajua wanayeongea naye ni nani. Kwa hiyo hata namna yake ya kuomba tayari imeshabadilika. Anamwambia ombi la kwanza, usiondoke, subiri. Haleluya, subiri nije. Mwanamke akaenda mjini, akaanza kuambia Wasamaria wenzake wote, mji mzima, njoni mkutane na mtu ambaye tulidhani Wayahudi wana ubaguzi, leo nimekutana na Myahudi anaitwa karama ya Mungu.
Jina la Yesu libarikiwe. Nimeona Myahudi tofauti na Wayahudi. Haongei kama Wayahudi, hatazami Wasamaria kama Wayahudi wanavyowatazama, haongei na Wasamaria kama Wayahudi wanavyoongea nao, anaongea kama zawadi imetoka mbinguni. Njooni tukapokee zawadi pamoja, inatoka mbinguni, inaitwa karama ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Akaenda nyumba kwa nyumba, ameshamwambia Yesu usiondoke, nisubiri. Haleluya. Baada ya masaa, unajua kuzungukia mji sio jambo la dakika mbili, labda kama ni mji, hata kama ni mtaa mmoja, nyumba baada ya nyumba itakuchukua tu masaa fulani. Haleluya. Nalipita kila nyumba. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na Yesu anamsubiri. Na sasa hapakuwa na namna kuondoka kwa sababu amemwachia mtungi. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Amemwambia niangalizie mtungi wangu narudi. Haleluya, haleluya. Yule mama kaenda akahakikisha mji wote hakuna nyumba imesalia hajafikisha ujumbe wa Myahudi tofauti na Wayahudi wengine. Nimekutana na Myahudi haongei kama Wayahudi na wajua. Nimekutana na Myahudi mwenye upendo. Nimekutana na Myahudi hana ubaguzi. Nimekutana na Myahudi amesema maneno yangu yote. Nimekutana na Myahudi sio wa kawaida yule, yule ni nabii. Njoni mkamone. Baada ya masaa kadhaa akaja na mji mzima, watu wengi. Watu wale wakakaa pale wakasikiliza, sijui waliuliza maswali au yeye mwenyewe alianza kuambia mambo yao. Wakasikiliza, wakasikiliza. Baadaye baada ya kumaliza wakasema hii haijatosha, tunaomba ongeze siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba uongeze siku. Sasa kama palikuwa na utaratibu wa hoteli, wakachangishana hapo hapo hela ya hoteli. Na ni hoteli ya watu 13. Mahali pa kulaza watu 13. Na chakula cha kulisha watu 13. Siku kama mbili mbele. Nini wamekutana nacho? Wamekutana na kitu cha ziada, kwa sababu wamekaa kisimani. Kwa kadri avyoongea ndivyo wanavyomfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akina baba na akina mama mnaonuniana, mnaongea mara moja kwa mwezi, siku zingine mmenuna. Hata mkikaa miaka 20 msituambie mnafahamiana. Moja ya njia ya kufahamiana na mtu ni mnavyoongea. Huwezi kufahamiana na mtu msiyeongea. Haleluya. Haleluya. Wale msioomba msifikiri mnamjua Mungu. Kwa sababu huwezi kufahamiana na Mungu msiyeongea. Haleluya. Kwa kadri unavyozungumza na mtu anazidi kujifunua kwako. Mmenielewa ninachosema? Narudia tena. Kwa kadri mnavyozidi kuwa mnaongea na mtu ndivyo anavyozidi kujifunua kwako na ndivyo unavyozidi kumfahamu. Mtu msiyeongea utamfahamu kiwango fulani, lakini kuna kiwango kikubwa tu hutamfahamu, kwa sababu mtu anajifunua kwa mtu wanapozoeana kuongea. Haleluya. Na njia moja ya kuongea naye ni maombi. Wale msioomba msidanganye mnamjua Mungu.
Lakini njia nyingine tunazungumza naye kupitia hili neno lake. Wale msiosoma Biblia, mnaosubiri uje Jumapili mchungaji afungue Yohana na Biblia yenyewe huna, unasikiliza anavyosoma. Msifikiri mnamjua, kwa sababu anajifunua kwetu tunapozungumza naye kwa kupitia neno lake. Msiozungumza naye kwenye neno lake hamjui, na msidanganye. Nisaidie kuhubiri jirani yako, mwambie usidanganye. Kama huongei na Mungu kwenye neno lake kila siku, usidanganye, humjui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ya kumjua ni kwenda kanisani kwenye ushirika. Tunamjua Mungu kupitia sura ya kanisa lake. Sura ya kanisa ni sura ya Mungu. Usipolijua kanisa na Mungu hutamjua. Haleluya. Kanisa lina sura nzuri mno nyingi. Kwa kadri unavyozidi kukaa na kanisa na kujizamisha ndani ya kanisa, unazidi kulijua kanisa kuliko ulivyoliona siku ya kwanza ulipoingia. Unavyozidi kuendelea kuwepo, unazidi kulijua kanisa kuliko, unaanza kugundua huduma za kanisa, unaanza kugundua vipawa vya kanisa, unaanza kugundua upendo wa kanisa, unaanza kugundua wajibu wako kwa kanisa, unaanza kugundua nguvu ya kanisa. Yaani kuna vitu kila unavyoendelea, unaendelea kulijua kanisa, na unavyokujua kanisa unamjua Mungu, kwa sababu Mungu na kanisa ni pamoja. Mmoja ni kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili. Kunavyozidi kulijua kanisa ndivyo unavyozidi kumjua Mungu. Ndio maana alisema msiache kukusanyika kila siku kwa kadri itwapo leo. Haleluya. Kama mahali pengine anasema kama hivyo desturi ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Mzidi kufanya hivyo. Ndani ya kanisa kuna kuonyana, ndani ya kanisa kuna kuelekezana, kuna kufundishana, kuna kuongoza. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye kanisa, na usipojiungamanisha ukajizamisha kwenye kanisa unabaki humjui Mungu, kwa sababu Mungu pia hufunua sura yake ndani ya kanisa. Haleluya. Hujui kanisa, humjui Mungu. Ukienda kanisa ukaliita ni kama klabu nyingine tu, ndivyo na kumjua Mungu kutalingana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kwa sababu lina watu, kuna mapungufu fulani fulani ya kiwatu yamo. Ukienda wewe siku zote unaangalia mapungufu ya watu, hutakaa ujue kanisa. Kanisa ni zaidi ya mapungufu ya baadhi ya watu naona ndani ya kanisa. Kanisa ni kitu kingine kikubwa, sio mapungufu ya fulani na fulani. Ukiwa ni kuchungulia mapungufu ya watu, hutakaa ujue kanisa. Na usipojua kanisa, hutamjua Mungu, kwa sababu Mungu anajifunua kwa watu wake kwa njia ya kanisa. Ameandika ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa njia ya kanisa. Usipojua kanisa huwezi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine kanisa linalo, lina mafundisho. Haleluya. Lina mafundisho. Yale unaosoma mwenyewe ukaelewa, kuna mengine ukija kanisani unaelewa kwa upeo uliopanuka zaidi. Kwa sababu umekutana watu waliojaliwa neema ya kufafanua neno. Tunakwenda pamoja. Kwa usipojizamisha kwenye kanisa hutamjua Mungu, kwa sababu hata kiwango cha kujua Mungu ni kidogo. Kwa hiyo ufunuo wako juu ya Mungu utakuwa mdogo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namalizia kwa kusema siku moja Mungu alishangaa na kaonyesha mshangao kwa kuzungumza. Isaya sura ya kwanza Isaya sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu anashangaa, anasema ng'ombe anamjua bwana wake. Haleluya. Punda naye anajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui. Mbona kile kitu? Israel doesn't know where he belongs. Yaani yeye hajui ni wa wapi. Ng'ombe wanaelewa bosi ni huyu. Yaani akiibiwa anajua nimeibiwa, kwa sababu anainifuga ni fulani. Mnaelewa ninachosema? Ng'ombe akiibiwa anaelewa nimeibiwa. Huyu sio anamjua anayemfuga. Mungu anasema punda naye bwana wake anayemfuga amemjengea kibanda, anapaelewa anapolala kila siku. Lakini Mungu akashangaa, anasema wakati ng'ombe anajua bwana wake na punda anajua kibanda alichojengewa na bwana wake, kuna watu hawamjui Mungu wao. Na bahati mbaya wengine hata wajishughulishi kutaka kujua zaidi kuhusu Mungu. Hawatamani kumjua zaidi. Hawana njaa ya kumjua zaidi. Hawana mwelekeo wa kutaka kumjua zaidi. Maana yake hawajui ni wanani. Moja inayokufanya ukimjua upate viwango vingine katika nyanja nyingi ni kwa sababu ya kile kitu kinachoitwa ni wanani. Akishasema wewe ni wangu, na akasema ni wangu. Alikuwa anasema Yakobo wewe ni wangu. Anaanza kumwambia atakavyompigania, anaanza kumwambia atakavyomshindia, anamwambia usiogope, maneno mengi kwa sababu sifa ni wangu. Musa anamwambia Mungu wakati Mungu amekasirika, anasema hawa watu siendi nao, wana shingo gumu, nitawaua. Musa anaanza na hoja anayosema, unanijua, nimepata neema machoni pako. Si umesema nimepata neema machoni pako? Si umesema unanijua? Si umesema na jina langu unanijua? Yaani anajaribu kumwambia, si umesema wewe ni wako, mimi ni wako? Yaani hii hoja kwamba unajua mimi ni wako imekupa haki nyingi kwa Mungu. Na siku ile Mungu amechukia kweli, amesema hawa nikitembea nao sekunde chache tu nawaua kwa shingo ngumu. Lakini hoja ya Musa, si unajua mimi ni wako, si ni sawa Mungu? Ndio. Si umesema nimepata neema machoni pako? Ndio. Si umesema jina langu nalijua? Sasa unanitumaje halafu wewe huendi na mimi? Haleluya. Unasemaje mimi ni wako halafu wewe unaweza kuniacha nikaenda kukabiliana na vita na wewe haupo? Ile hoja Mungu alirudisha neno. Sasa alisema Musa, nimeshakuelewa tayari, tunaenda. Haleluya, haleluya. Anazungumza belonging, anasema mimi ni wako. Kumjua si kujua anaitwa Yehova, anaitwa Yehova Shama. Kuna watu tunajaribu kuorodhesha sana, wewe Bwana Yehova Shama, Nisi, Elishadai, ulikuwepo, ukawepo, umekaa juu. Anajua kwamba anakaa juu. Yaani hata usipomkumbusha anaelewa anakaa juu. We muonyeshe yeye ni Bwana wako na wewe ni wa kwake. Muonyeshe anavyokumiliki, muonyeshe ulivyo mali yake, muonyeshe hicho ndicho anataka.
Ukimwambia unaitwa Shama lakini humonyeshi kama anakumiliki, anajua anaitwa Shama. Ukimwambia ametukuka sana, anaelewa ametukuka sana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Muonyeshe kwa maisha yako wewe ni wake. Ng'ombe anajua mimi ni wa nani. Akienda jioni anajua pa kurudi, anajua mimi ni wa fulani, mimi ni ng'ombe wa fulani. Punda anasema mimi ni wa fulani na banda lilonijengea lile pale, anaenda hapo. Haleluya. Mungu kwa masikitiko anasema watu wangu ndio wamebakia hawajui. Haleluya. Hawaelewi ni wa nani. Sasa nisikilize, namalizia. Cha kwanza nataka ujue kwamba ukisikia tunamwabudu, tunaweza kumwabudu Mungu kwa namna anavyotaka tuabudiwe, tukiwa tunajua Mungu ni wa namna gani na anaabudiwaje. Sawa, watu wa Mungu? Tunaweza usipomjua uwe na hakika hata hujui kuabudu. Sawa? Usipomjua uwe na hakika hata kuomba hujui. Usipomjua uwe na hakika hata kutoa sadaka hujui. Usipomjua uwe na hakika hata kumtumikia hujui. Kwa sababu namna yako ya kumtumikia inaamriwa na kiwango chako cha kumjua. Haleluya. Namna yako ya kumwamini inaamriwa na kiwango chako cha kumjua. Namna yako ya kutoa sadaka zako kwake inaamriwa na kiwango chako cha kumjua. Haleluya. Namna yako ya kutii maelekezo yake inaamriwa na kiwango chako cha kumjua. Usipomjua unaweza usiweze hata kumtii. Kwa hiyo Mungu anasema ungejua, ungemjua, ungemwomba kitu kinachoendana na anachoweza kutoa. Haleluya. Kwa naliomba kanisa, kuna kitu Mungu anataka kufanya na ametamani kufanya kwa muda mrefu. Kuna hatua ametamani kutufikisha na ametamani kwa muda mrefu, lakini bado ameendelea kuchelewa kwa sababu anataka tuendelee kumjua, tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hayo mambo ni ya kawaida. Ndio maana hata mwajiri hakuajiri kwanza mpaka aone cheti, ajue anachotaka kukupa ufanye. Kama unakijua cheti ndio kinamwambia huyu anajua hiki ambacho nataka kumpa kufanya. Kwa nini hakuajiri tu, bwana mimi nataka kazi, anakupa. Unamwambia maneno tu, nilisoma, nipe kazi. Anakuuliza kama ulisoma, lete cheti nione. Haleluya. Kuna vitu upati mpaka yule unayetaka kupata kwake ajue una sifa zinazotosha kuwa na hicho. Haleluya. Unataka uinuliwe, una sifa za kutosha kuinuliwa daraja hilo. Unataka utumiwe, una sifa za kutosha kubeba huu upako. Umeshatengenezwa vya kutosha. Umeshamjua unayetaka kumtumikia, umeshamjua vya kutosha kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuendelee kukua kumjua, ndivyo tutaendelea kukua kupokea kutoka kwake.
Kwenda level nyingi.